Kwamba basi Isaka anapozeeka anamwambia Esau ya kwamba enenda ukatafute mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Aende unichinjie, alafu ukinichinjia na mimi nifanye nini? Nikubariki. Because that was the custom from Abraham to Isaac, and now from Isaac to Esau, and now from Esau to other generation ambazo Mungu akaweza kutimiza. Lakini jambo ambalo ningependa tujifundishe siku ya leo, mimi sihubiri sana by the way. I know you are converted, so I will not preach a lot. I only preach for 30 minutes or 25 minutes, so I'm almost done. I only want to introduce a concept to you. When you get that concept, you are good to go. So ningependa tuende katika kitabu cha Mwanzo 27. 27 unaposoma mstari wa kwanza inasema ya kwamba now it came to pass when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau his older son and said to him, "My son." And he answered him, "Here I am." Then he said, "Behold, now I am old and I do not know the day of my death. I do not know the day of my death. Now therefore, please take your weapons, your quiver and your bow, and go out to the field and hunt game for me, and make me a savory food such as I love, and bring it to me that I may eat, that my soul may bless you before I die. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akajua ya kwamba mpango wa Mungu ulikuwa ambariki mzaliwa wa kwanza, ili kupitia kwa mzaliwa huyu wa kwanza Mungu atatimiza ahadi ambazo alikuwa ameahidi kwa baba zake ambao walikuwa ni Ibrahimu na nani? Ni Ibrahimu. Na sasa akamuita mtoto wake mzaliwa wa kwanza ambaye alihitajika, alikuwa ni mmiliki halisi wa mibaraka ya baba zake ama wa baba yake, ili pia aweze kubeba mibaraka hiyo akaweze kuieneza kwa generation zijazo. Na anamuita na anakuja anamwambia, enda utafute mawindo uniletee, nikila nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakufundisha nini kama Mwadventista wa Sabato? Ya kwamba mibaraka haiji tu, inakuja wakati ambapo tunafanya nini? Wakati ambapo umetoa. Waadventista, you have been wired differently, and I would tell you that you have believed on a wrong message. Wakati ambapo unaamini ya kwamba utatoa, umebarikiwa ndio maana unatoa. Lakini pia unapotoa Mungu ameahidi mibaraka mikubwa. Isaka anamwambia Yakobo, anamwambia Esau, enda unitafutie mawindo uniletee nikule nishibe, alafu nikimaliza kushiba ndio nitafanya nini? Nitakubariki. Na kana kwamba mibaraka inatoka tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja ambaye ni mzungu alisema ya kwamba the way to man's heart is through the stomach. Hata wamama wenye mko hapa, tafadhali, unapokosa kumshibisha mume wako vizuri, anaweza kuwa na tashwishi, ama unampikianga mchele kila wakati. Na wazee, tafadhali msikubali kukula mchele mkipikiwa na wake zenu. Hiyo sio chakula cha kukuliwa na wazee. Najua it is only in the central part of Kenya where men are fed with rice. Bwana Yesu asifiwe. Men are fed with shepherdess mercy. Tafadhali usipikie mchungaji Waweru mchele. Unataka kutuulia pastor. Kupikia yeye mchele ni kana kwamba unataka kumaliza huyo jamaa. So Isaka kamwambia, enda utafute mawindo ulete, mimi nitakula, alafu kisha nitafanya nini? Nitakubariki. Kukawa na discord ya kwamba Rebeka akasikia jinsi ambavyo baba amemwambia Esau, na akawa mkatili, akamwita Yakobo akamwambia, nimesikiliza vizuri sana Jinsi ambavyo baba yako amemwambia ndugu yako mkubwa. Lakini sasa enda na wewe uingie pale utafute mwanakondoo mzuri. Ukitafuta huyu mwanakondoo ulete, nitaandalia baba yako chakula kizuri, na baada ya kuandaa chakula hiki kizuri utampelekea na atakubariki, kwa sababu nimesikia anasema anataka kubariki ndugu yako, na atakapokubariki utabarikiwa. Na Esau anamuuliza Yakobo anamuuliza mama yake, na nikienda na unajua kuna tofauti yangu na ndugu yangu, alafu baba yangu badala ya kujitwalia mibaraka nijitwalie nini? Laana. Lakini mama anamwambia kwamba hiyo laana na ikuwe juu ya nani? Juu yangu. Na huyu kijana anafanya kama vile ambavyo mama amemwambia, na anapoenda pale anaenda anafanya shughuli nzima na chakula kinakuwa tayari, anamletea baba yake na anambariki. Unaposoma katika kitabu hicho cha Mwanzo 27 30, tunaona ya kwamba Esau anakuja akiwa amepata mapato yake, ameandaa vizuri, anamletea baba yake na anamuuliza ya kwamba baba, amka ule, kwa maana mtoto wako amekuletea chakula kizuri ambazo ulikuwa unahitaji. Amka sasa ule, maana mtoto wako, ili uweze kumbariki. Alafu Isaka anamuuliza, kwani aliye niandalia chakula mbele yako nikala na nikambariki ni nani? Halo? Hiyo microphone inataka kuwa majaribu. Kwani niliyembariki ni nani? Ni nani huyo ambaye niliyembariki? Alafu ikawa changamoto ya kwamba Esau akawa anamwambia baba yake ya kwamba tumetapeliwa, sijui namna gani. Anamwambia baba, basi kwani ulikuwa na mbaraka mmoja tu ya kwamba hawezi kunibariki? Na by the way, Esau anaambiwa na baba yake ya kwamba, and then tunaambiwa kwamba but he said, your brother came with deceit and asked and has taken away your blessings. Then Isaac answered, said to Esau, indeed, I have made him your master, and I his brethren, I have given you to him as a servant, with grain and with wine and with wine I have sustained him. What shall I do now for you, my son? And Esau said to his father, have you only one blessing, my father? Bless me also, O my father. And Esau lifted up his voice and wept. Then Isaac his father answered and said, behold. That is, hiyo nilikuwa nataka sehemu moja. Lakini kuna sehemu hapa ambayo ilisema ya kwamba then Isaac trembled exceedingly and said, where is the one who hunted game and brought it to me? I ate and all of it. And before you came, and I have blessed him. And indeed he shall be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Esau amepoteza mbaraka wake. Na sina shida na Esau. My question will be, Esau alikuwa na haki ya kuwa ni yeye mzaliwa wa kwanza na mmiliki wa mibaraka ambayo baba yake alikuwa anaitoa. Was he the rightful owner of the blessings? No. Was he the rightful owner of the blessings? Yes, he was. That is the right answer. Was he supposed to be angry of his brother when he took away his blessings? Yes, he was supposed to be angry. Kwani wewe mami, nikikuja saa hii nikunyang'anye hiyo kofia yako mzuri umepamba hivyo, utasikia vizuri? Hautasikia vizuri. So Esau alikuwa na haki zote za kukasirika. Alikuwa na haki zote za kuona ya kwamba amekosewa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kila haki ya kuhisi ya kwamba ndugu yake alikuwa amemfanyia utapeli, na ni kweli, kwa sababu ndugu yake alikuwa amesaza mibaraka.